Mheshimiwa Spika, sekta ya michezo. Kwa miaka hii mitano tunaendelea kuonesha upekee wa Mheshimiwa Rais wetu. Mbali ya kazi kubwa ya ujenzi wa miradi ya huduma za jamii, pia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amehamasisha masuala ya kijamii ikiwemo michezo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo na ni msanii ambaye amekuwa hasiti kuonyesha kipaji chake cha matumizi ya ala ya ngoma. Aidha, wote ni mashahidi, kila wapo alipo palipo na wasanii wanaotoa burudani ya ngoma huwa lazima akaungane nao na kuonyesha umahiri wake wa kupiga ngoma. Naye anaingia kwenye orodha ya washiriki waliochomoza kuwa maarufu wa kudumu katika kutumia ala hiyo katika kipindi hiki cha miaka mitano. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo na burudani tunao Watanzania waliofanya vizuri kwenye eneo hilo katika kipindi cha miaka mitano. Ikumbukwe kuwa ninaowazungumzia hapa ni baadhi ya wanamichezo na wasanii waliobeba taifa letu na kulipeperusha bendera ya taifa huko nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kwenye michezo kama vile riadha ni muhimu tukampongeza kijana wetu Alphonce Felix Simbu aliyetuletea medali ya fedha na kupeperusha vyema bendera ya taifa kwenye mashindano ya mbio ndefu za majeshi ya dunia yaliyofanyika nchini China. Wanamichezo wengine waliochomoza nje ya nchi ni pamoja na mwanamasumbwi bingwa Hassan Mwakinyo aliyemtwanga Sam Eggington wa Uingereza kwa knockout katika raundi ya pili na kupeperusha bendera ya taifa huko nchini Uingereza. Mheshimiwa Spika, eneo la sanaa na burudani hususani muziki wa Bongo Flava limekuwa na mchango mkubwa katika kulitangaza nchi yetu, lakini pia hata mapato. Natumia nafasi hii kuwapongeza vijana wetu ambao ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, Simba, pamoja Rajab Abdul Halali maarufu kama Harmonize, Konde Boy Tembo. Tumekuwa tunashuhudia mapokezi wanayoyapata huko nje wakitumbuiza mziki wetu na kupeperusha bendera yetu kwenye mataifa mbalimbali. Lakini wako pia wasanii wengine kama kina Vanessa Mdee, Raymond Mwakyusa, Rayvanny, Ali Kiba, King Kiba na kadhalika. Hawa nao pia wamefanya kazi ya kupeperusha bendera na kulipa sifa taifa letu.
Asante kwa kuitazama OTV.